No some.
Baadhi ya vifungo vinavyoweza kumpa adui nafasi ama uhalali ya kuyazuia mafanikio fulani kwako.
The title today.
Huo ndio ujumbe wetu wa leo,
This is our lesson today.
lazima uvijue.
You must know it.
Jambo la kwanza,
The first thing,
kutokusamehe,
you are not apologize.
kutokuwasamehe,
To be a person that you didn't apologize others.
kutokusamehe kutoka ndani ya moyo wako.
The person who did not apologize others.
Hilo ni jambo la kwanza ambalo adui anaweza akatumia,
This is the first thing that enemy can use.
ama inaweza ikawa ni kifungo
It may be like a title that tied you,
cha adui kuzuia
that enemy use
nafasi ya wewe kufanikiwa katika maeneo fulani kwenye maisha yako.
to use this and to be an obstacle on your side and to remain unsuccessful.
Kutokufanyaje? Kutokusamehe kutoka ndani ya moyo.
Of the God.
Hakuwezi kukamruhusu Mungu
You can never allow God
kuruhusu ufanisi
to allow his opportunity or to allow his power in your life.
kwenye maisha yako. Na ndio maana tuna Wakristo wengi wameokoka, wananena kwa lugha mpya,
And that is why we have that there are a lot of Christians. They know God well. They speak in tongues.
lakini kuna baadhi ya vifungo wanatembea navyo, kuna baadhi ya vifungo wanaishi navyo, na huku wameokoka,
But there are some of titles they work with. There are some of things they live with. And they say that they know it God well.
na vinawafanya wasione matokeo
And they make them, they didn't see the result in their life.
kwenye maisha yao.
God.
Lakini bado kuna namna tunashindwa kuachiliana
But still we are not apologizing.
ama tunashindwa kusameheana.
We are not still apologizing.
Kuna namna ambavyo bado hatujamjua Mungu,
There are some point we don't know.
kuna namna bado hatujamjua Kristo,
There are situations that we don't know God well.
kuna namna hatujalijua neno la Mungu.
There are some point that we didn't know God well.
Maana aliyelijua neno la Mungu anapokosewa, kwa kuwa amelijua neno la Mungu, lazima atajua kwamba kanuni ya kwanza
But the one who knows God well, when somebody make mistake, because he know the God of God, he must know the first principle is to apologize or to forgive.
ni kutangaza msamaha, ni kuishi maisha ya msamaha, ni kuwasamehe wenzangu, ni kuwasamehe walionikosea.
To live the life of apologizing. To apologize others. To apologize who make mistake on side.
Sasa tunaposhindwa kuwasamehe waliotukosea, Biblia inasema ya kwamba ndiyo chanzo cha sisi kutokusamehe, ndiyo chanzo cha sisi kutokusamehewa makosa yetu.
So when we are done, we didn't forget those who make mistake on our side. Bible says that this is the beginning of our self. In the beginning